Hey, what's up, what's up? Guten Morgen. Hope mko fiti, mko freshi barida. So, kuna kitu nimenotice. Nyinyi mna watch vlogs za watu wengine. Mkisha watch, mnataka pia zangu zikaa hivyo. The same same format. Eh? Kuna msee sijui ako tao mahali anakula burger, anakula minced meat na chai. Mnataka tena mimi ati nikule burger, minced meat na chai kwa barabara. Hiyo haiwezekani. Kila mtu ako na target audience yake. Eh? Kila mtu ako na ile uitwangaje, alifungua YouTube juu ya kitu fulani, mwingine akafungua juu fulani. Hatuwezi kuwa same, as in mtu ana advertise nguo, tena nataka mimi ni advertise nguo, so haiwezi kuwa same. So kuna comments nicheki mahali nikanibore sana. Msee aliniambia, wewe huko Germany, wewe huko Ukraine, Germany gani hiyo haina watu kwa street? Sasa unataka mimi niweke watu kwa street? Hmm? Unataka niende Berlin na mimi naishi Stuttgart, naambia naishi Ushago. Hmm? Naishi Dorf. Dorf ni kama Ocha. So huwezi compare life ya Ocha na mtu mwenye ako tao, ni ngumu sana. So kuna jamaa hapa niitwa ameshika moto, eh? Wewe kishenzi, wacha hiyo, si kama ni Mtanzania ama ni wa wapi. So ndugu yangu pole, maana kama sijatimiza lengo lako, Venye ulikuwa unataka kuona big cities, ngoja summer inakuja next month. Hiyo ndio wakati wa watu kusafiri hapa na pale, so nitawaonyesha. Yaani baiskeli nimenunua juzi imeamua kunifanya ile kitu. Sasa natembea kama Wayahudi. Acha nionyeshe kitu fulani hapa. Ona. Baiskeli imetoboka. Sasa hizo ndio shida watu wanapitia huko Germany. Sijaiambiwa. Baiskeli mpya nimenunua juzi imetoboka. Anaenda huko. Sasa hii ndio shida inapatanga wasee Germany. Acha nivuke barabara hapa illegally. Nimevuka barabara illegally. Sasa polisi akanishika. Ni vita tupu na fine. Alafu sasa noma ni msee wa kutengeneza nini hizi baiskeli ako mbali, another town. Sasa ni kama utoke Rongai uende mpaka Lang'ata, sasa ndio upate msee wa kuundia baiskeli. Na ile bei anakuuliza, yaani pancha ni 4000, 40 euro pancha peke yake. Mambo gani? Watu na baiskeli zao. Sasa ni summertime, wasee wana enjoy. Either uende swimming, uendeshe baiskeli ama ukuwe na scooter. Scooter iko poa ama motorbike. Juu gari saizi ni moto, kama gari yako si latest za AC iko on point nini na nini, oh, unateseka. And then niliwaambia mkihama mnaangalia nyumba parking ziko inside. Hiyo inakuanga poa juu gari yako iko ever cool. But kama gari yako na parking huku nje kwa parking, saizi kwanza unaingia gari, hivyo ni jua. Unaingia gari ni moto. Gari ni moto kama pasi, kitambo ipoe. Matako inaungua, mkono inaungua. Unafungua dirisha zote. The more unafungua dirisha, the more joto inaingia ndani. Yaani huku summertime ni kama watu wamelaaniwa. Na wazungu wanapenda, Germans wanapenda ni summertime. Kama juzi nimekuwa swim, nilimwambia mambo nimeona swimming manzejo. Yaani I've never been where Germans wamejaa, only Germans wako starehe kwa swimming pool. Watu wako naked, matako iko nje wote. Wanawake sura wamevaa. And then kuna all sizes, to them slim, to petite, wanono, wafupi, weusi. But the good thing, they love everything about themselves. Niliwaambia, ukijipenda, hii dunia ukijipenda wewe, you are good. Usipojipenda, atungoje upendo na watu, utakufa ukiteseka bure. So lazima mjipende. Lazima mjipende. Ona vile Germans wanapenda baiskeli kama Waluhya. Germans wanapenda baiskeli. Waluhya wa Busia. Boda boda.
But nimwambia ni juu sahii ni winter time, at winter, summer time. Kuna kale ka breeze kana kuchapa ukiwa juu ya baiskeli. Sasa hata mimi niliamua kununua hii yangu ndio at least nijienjoy kiasi hii summer. Only 3 months tena nitupe kwa store. Alafu jana nikasema ati huku Germany baiskeli ina cost more than €2000. Mkaanza kuni doubt. Nataka muende mgoogle saa hii. Ingieni eBay. Kuna app inaitwa eBay, muingie muangalie bei ya baiskeli and then mkuje hapo mcomment. Yaani unapata una comment hapo. Baiskeli Germany ni kama pikipiki. Very very expensive. Huh? That's why nini wase wengi wanaonanga, badala kununua baiskeli, acha ninunue scooter. Scooter is much cheaper than baiskeli. So nitakwenda home, ni change, natoka job. Sasa niwapeleke kwa mashamba za Germany, niwatembeze kwa mashamba za Germany, nionyeshe venye watu wanapandanga vitu huku during summer time. Ikifika winter time, kila kitu inashavunwa, watu wakatupa kila kitu. So acha niwaonyeshe. Hii Germany mapenzi inakuanga ngumu. Ukishaambia demu I love you, akwambie I love you too. Sasa hapo ndo unaanza kumtesa. Hey, mapenzi imelemea watu. Anasema tu I love you too, unaanza kumtesa roho. You don't reply on time. I was busy. Huh? Oh, when can I see you? Hey, I'm very busy. But ukimkatia, unakuanga na time mingi sana. But akishaingia tu box hivi, shida si wewe, ni mwanaume. Mwanaume ako na nyango, Ako na Nigeria kiasi hapo, ako na mzungu. Variety ni mingi. Sasa kupata time yote, huyo mwingine atapatia time saa ngapi? So lazima mgawane responsibility. Nikireply yako Monday, ngoja Tuesday I'll reply your text. Mapenzi Ulaya ni kugawana. Nungoje time yako. Mna share lakini mnaheshimiana. Hii Germany unaweza date msichana for 1 year. Hajai kuja kwako. Hajui mahali unaishi, lakini yeye yuko tu. But mnaona kila weekend. So wanaume wana prefer waende kwa dem, wapepetane huko, iishe, arudi. Akikuuliza na unaishi wapi, anakuambia I live with my brother, I live with my sister, I live with my aunt. Kumbe mwanaume ameoa, ako na bibi na watoto. Lakini una date mtoto ya wenyewe. Mwaka moja, mbili, tatu. Hasa before urealize nini ako na bibi, mmeshakaa 3 years, 4 years. Sasa unagundua, kumbe jamani kwa na bibi, ashakutesa roho, Ushampatia kila kitu, mbegu, Ushampatia maini, figo na kila kitu. Unajua sasa huyu ni mwanaume wangu. Kumbe ni mwanaume wa jamii, Mwanaume ni kioo cha jamii. Hey, lakini mapenzi ya Germany ni ngumu sana. Hey, mimi naogopanga sana. Nyinyi ukiona mtu ako Germany na ako na bibi na watoto na wametulia, huyo mheshimie. Mheshimu. Huyu ni mwanaume ameshakula raha, amekula kila kitu akaenjoy. Sasa ile kazi ibaki tu sasa mate ni kutemea wajukuu wake. Si ya kupaka mate pangoni ndio niteleze. Mate ni ya kubless wajukuu. Mwanaume ashatulia. Yaani anajua maisha ni nini. But kama hao wadogo wadogo, tateswa roho kama nyako. Ona family mzima na baiskeli. The whole family. Baba ashapita, ndio huyu mama, ndio huyu first born, ama ni second born, ndio huyu third born. Au huyu ndio first born. Watu wanapenda baiskeli kama Waluhya. Sasa kuna hao wanaume wanapenda kaa nyumba za wamama. Juu nyumba za wamama you'll save a lot. Haulipi rent. Mama kama kwa job center, mnalipiwa rent, so anakaa tu freestyle. Unajua utapikiwa chakula safi, eh? Kwanza Kenyan food, eh? Ama Nigerian food. So they prefer living with women than staying alone. Staying alone iko boring huko Germany because you have to pay for everything. Eh? Ulipie kila kitu. So una prefer hata wifi yako nini, ucancel wifi yako. Alafu sasa nini, bei ya stima itakuwa more cheaper ukiishi kwa mama juu unatumia stima yake, unatumia maji yake, so unapata una save a lot than kuishi peke yako. Ona couple goals, couple goals. So huku unaweza katia msichana umwambie twende inaitwanga aje, walk na baiskeli.
Unaendesha baiskeli mkijuana, unamuuliza, "Unapenda color gani?" Anakuambia color ni yellow ama green. Eh? What's your favorite holiday destination? Mnajuana mkiride baiskeli. Kwa more easier than hizi za kwenda kwa hoteli. Nakwambia Germans ni wagumu, wanapenda kusave pesa. Ona hata hao. Baiskeli kwa wingi, baiskeli, eh? Naona very soon in the next 10 years Germany will be like ni Switzerland ama ni Netherlands. Sijuangi vizuri. Hizo majina zao nichanganya. Baiskeli ziko kwa wingi, eh? Mpaka wadosi, ma MP enda job na baiskeli. Mapenzi kiwatesa. So guys, I see you on the next one. Thanks for always watching my videos. Wenye wanasema juu, oh, nakaa msituni, kama tumbili. Yani hata siuonyeshangi barabara, streets. Ngojeni, mambo inakuja. You can even go on YouTube and watch my Frankfurt vlogs. Niko town, nilizunguka hiyo time. Nifanya karibu video karibu 10 za Frankfurt. Eh? Kama unaenjoyingi town nini na nini, enda watch. Ziko mingi sana video. Kuna more than 267 videos on YouTube. Moja ikikubore, haimaanishi ati zingine zote ni mbaya. Ama 10 zikikubore, haimaanishi ati hizo zingine 250 ni mbaya. So go watch, support me, subscribe, and I'll see you on the next one. Bye bye.